Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba umeanza siku yako ya Jumapili kwa njia iliyo mufti kabisa. Karibu niweze kukupasha. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumweka William Samoei Ruto hapa kwenye kiganja na kuweza kusababisha kutoelewana kuanza kushuhudiwa upande wa Ikulu Kuu. There is no way, mtazamaji wangu, mnaweza mkaibia Raila Odinga uchaguzi wake, mtake muongoze kwa amani. It's either Raila Odinga aweze kupata haki yake ama nyinyi muweze kufanya nini? Muweze kusambaratika. Namaanisha nini? Tangia Raila Odinga waweze kupatana na Rais William Samoei Ruto ili kuweza kupea mazungumzo ya bipartisan nafasi upande wa Ikulu Kuu, Mlima Kenya hawaelewani. Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi hawaonani jicho kwa jicho. Hilo ndilo nataka niweze kukupasha na niweze kukuelezea kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Nation Media ambacho kinasimamia kituo cha NTV hapa nchini. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, namrudishia Mwenyezi Mungu ni shukrani tena, namwambia asante zaidi kwa sababu tunavyozidi kuongea siku ya leo ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, yani birthday. Mnamo mwaka 1998 tarehe 3 mwezi wa 9 saa 9 asubuhi siku ya Alhamisi niliweza kuzaliwa. Mnamo mwaka 2005 kipindi cha referendum, unakumbuka ile referendum ya chungwa na ndizi, ndipo kipindi ambapo nilianza kumjua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kuweza kuwa fani wake hadi siku ya leo, kulingana na maneno yake ya busara, kulingana na jinsi ambavyo anawatetea Wakenya wa kawaida. Kwa hivyo siku ya leo ninatimiza miaka 25. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Kwa hivyo ewe fani wangu wa Kenyan Media, nachukua nafasi hii kuweza kukukaribisha kwenye kituo hichi kwa mara ya kwanza kabisa katika mwaka wangu wa 25. Ikiwa uko na zawadi ya 50, 100, unaweza ukaniwekea kwa hii nambari ambayo tumeweza kuweka hapa ili tuweze kusherekea, tuweze kununua juice cola, tuweze kununua kasoda ili siku iweze kukua ya kufana tena zaidi. Hayo yangu ya birthday yalikuwa ni by the way. Nataka tuweze kupashana. Umeweza kuona mtazamaji wangu. The negotiations between President William Samoei Ruto and opposition leader Raila Odinga are likely to reconfigure the country's political scene by elevating some individuals while diminishing the influence of others. Umeweza kuona? Unajua, acha nikwambie, wacha tena niendelee kurudia hili ili unajua ndilo natumianga kuzungumza na wafuasi wangu ama fans wetu wa Kenyan Media. Kumbuka kwamba Kenya is Raila and Raila is Kenya. Wacha niweze kukuwekea kwa lugha nyepesi. Raila is the owner of Kenya and Kenya is owned by Raila. There is no way you can rule Kenya without Raila. Ama ukitaka kurule Kenya lazima Raila aweze kupata haki yake. Kama sio hivyo, tukuwe na marais wawili katika taifa la Kenya. Na ndio maana William Samoei Ruto aliweza kuconsider kuweza kumuita Odinga, wakaweza kuingia kwenye mazungumzo, wakaweza kuelewana, waweze kuingia kwenye bipartisan, licha kwamba Bwana Gachagua anazidi kuoppose kwa sababu ameweza kuona ataenda kupoteza ule umaarufu wake ambao anataka kutumia mzozano kati ya Bwana Ruto na Raila aweze kujizoelea umaarufu, kuweza kujiandaa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2032 ili kuweza kumrithi Bwana Ruto. Fears of possible political casualties confirm the reason some politicians have come out in the open to oppose the talks that are designed to resolve the August 9, 2022 post-election crisis. Unajua viongozi wengi wakiwemo Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah ako katikati, pamoja na viongozi wengine wamekuwa kwenye mstari wa mbele, pamoja na mawaziri kadhaa wamekuwa kwenye mstari wa mbele kuweza kupinga maridhiano kati ya Bwana Odinga naye William Samoei Ruto. Sitaki nifiche, bali William Samoei Ruto ni kaoga zaidi, huwa anataka Aweze kuongea na Raila waweze kuelewana, lakini kikwazo kikuu ni Rigathi Gachagua. Rigathi ndiye anakuwa kikwazo, ndiye anamwambia kwamba hawafai kuweza kuzungumza na Raila kwa sababu kulingana naye anaona kwamba iwapo Raila Odinga na Ruto wataenda kuelewana, Bwana Rigathi Gachagua huenda akatengwa. Iwapo Bwana Raila Odinga na Ruto wataweza kuelewana ili kuweza kuunda afisi ya Raila Odinga pamoja na afisi ya Musalia Mudavadi, huenda Bwana Rigathi Gachagua akaweza kupoteza umaarufu pamoja na ushawishi katika serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio maana sasa hivi tunavyozidi kuongea, upande wa Ikulu, Musalia Mudavadi, Rigathi Gachagua pamoja na Rais William Samoei Ruto hawaonani jicho kwa jicho. The Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, whose position the talks team seeks to entrench in the constitution, and Wiper leader, a party leader Kalonzo Musyoka, the opposition-led negotiator, could however turn out as beneficiaries after the negotiations. Unajua, wacha nikuambie, hatukubali hii afisi Raila Odinga aweze kuundiwa, lakini unajua Raila akiundiwa hii afisi atakuwa more recognized. Lakini kumbuka kwamba tuliweza kushinda uchaguzi, sisi hatutaki iweze kuundwa, lakini kulingana na utawala wa Bwana Ruto, wakiunda afisi hii, Bwana Raila Odinga atakuwa more recognized. And the second thing, afisi ya Musalia Mudavadi ikiweza kuundwa, atapata nguvu zaidi pamoja na umaarufu kuweza kumzidi nani? Kuweza kumzidi Bwana Rigathi Gachagua, kwa sababu afisi hii ya Musalia Mudavadi itaenda kulingana na ile afisi ambayo Mheshimiwa Raila Odinga kipindi cha mwaka 2008 up to around 2013 alikuwa anamiliki afisi ya waziri mkuu. Itaenda kutoshana kwa sababu itakuwa confirmed kwa katiba. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Mr. Mudavadi's stature and influence in government and in political scene stand to show up in the event his position Prime Cabinet Secretary becomes entrenched in the law. Ndio nimeweza kukuambia kwamba hii afisi yake Musalia Mudavadi ikipitishwa tu hivi, boom, Rigathi Gachagua hii mdomo yake atakuwa anapiga piga hapa, atakuwa anajulikana zaidi. Hata kwanza watu wengi watakuwa wanajua kwamba Musalia Mudavadi huenda kwamba yeye ndio deputy president, kwa sababu majukumu mengi ambayo Rigathi Gachagua anafanya yatakuwa moved to Musalia Mudavadi's office. Kwa sasa hivi tunajua kwamba Musalia Mudavadi ni ghost worker. A similar position of prime minister has previously been held by Kenya's first president Jomo Kenyatta and Mr. Odinga under the Grand Coalition. Kile kitu ambacho nimeweza kukueleza kwamba afisi hii ikiweza kukonfirmiwa kupitia kwa mazungumzo ya bipartisan ambayo yanajumlisha muungano wa Azimio pamoja na Kenya Kwanza, bila shaka afisi hii itakuwa na nini? Itakuwa na umaarufu tena zaidi, itakuwa inalingana na ile afisi ambayo Raila Odinga alikuwa anamiliki mnamo kipindi ambapo alikuwa waziri mkuu. This in turn will make him an influential and critical player in the 2027 election. Umeweza kuona Musalia Mudavadi atakuwa na umaarufu tena zaidi. Sasa hii kitamfanya ama hili litamfanya aweze kuchukua ile nafasi ya Prime Cabinet Secretary kwa sababu ipo kwenye katiba, kuweza kudemand more projects ziweze kuelekea upande wa western part of Kenya. He is serving on the basis of the President Ruto's executive order, earning the same salary as cabinet secretary. Unajua sasa hivi Bwana Musalia Mudavadi anapokea na mshahara ambao unatoshana na awa mawaziri, lakini kipindi ambapo ameweza kutuma nchi za nje kuna zile added advantages ambapo anapewa some allowances. Mr. Musyoka's position in the negotiation places him ahead of the pack in Mr. Odinga's succession plan should the former prime minister opt not to run in the next election, having done so five times and successfully. The Wiper chief's placement in the team is also a sign of confidence and soft spot Mr. Odinga has in him. Deputy President Rigathi Gachagua and Mr. Odinga's 2022 presidential running mate Martha Karua could, however, have to fight to protect their influence. Unajua mtazamaji wangu, sasa tumeweza kutoka upande wa Rigathi Gachagua naye Musalia Mudavadi kwa sababu tumeweza kuona kuna kutoelewana, kwa sababu hii afisi ya Musalia Mudavadi itaenda kukua entrenched Kwa katiba, itaenda kukuwa confirmed kwa katiba, na Musalia Mudavadi aweze kupata umaarufu, aweze kupata nguvu zaidi, kitu ambacho kitaenda kumfanya ama kitaenda kufanya mzozano kati ya Bwana Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi uweze kuwepo, kwa sababu Bwana Musalia Mudavadi for sure anaonekana kama mtu ambaye ni deputy president. Tuache tu mambo mengi, tuseme tu kweli. Yani sometimes huwa maneno yake anaongea maneno ya busara, unlike Rigathi Gachagua mwenye anaongea vitu ambavyo havielewaki. Kazi yake ni kuweza kumchamba Raila Odinga, kuweza kuwatusi viongozi wa Azimio. Sasa hapa tukiweza kugeukia upande wa Kalonzo Musyoka kuweza kupewa nafasi kuweza kuongoza timu ya Azimio katika mazungumzo ya bipartisan, ni ishara kwamba Raila Odinga ameweza kuonyesha nia kwamba sasa hivi nitaweza kumwachia nafasi Kalonzo Musyoka endapo nitaweza kuamua kwamba katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 sitaweza kugombea kiti chochote. Kuchaguliwa kwa Kalonzo Musyoka naye Raila Odinga kuweza kuongoza mazungumzo ya bipartisan ni ishara kwamba Raila Odinga yupo na imani na Kalonzo Musyoka, na hichi ni kitu kizuri tena zaidi. Yaani Bwana Raila Odinga anazidi kumsogeza Kalonzo Musyoka kuelekea mbele, anazidi kumsogeza Kalonzo Musyoka kuelekea kwa wafuasi wa Azimio ili wazidi kumzoea mapema iwapo hataenda kugombea kiti cha urais. Na hili litaweza kufanya Bwana Rigathi Gachagua na Martha Karua ambaye alikuwa ni mgombea mwenza wake Raila Odinga katika uchaguzi ujao kuweza kupigania nafasi zao. Tayari umeweza kuona mtazamaji wangu Rigathi Gachagua akianza kutetea nafasi yake. Rigathi Gachagua ameanza kutetea nafasi yake kivipi? Rigathi Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuweza kupinga mazungumzo ya bipartisan. Anasema kwamba mazungumzo hayo hayataweza kuzaa matunda. Je, ni kwa sababu gani unaona wewe Rigathi Gachagua anakuwa mstari wa mbele kuweza kupinga kwamba mazungumzo ya bipartisan hayataweza kuzaa matunda? Kwa sababu niweza kukuambia afisi ya Musalia Mudavadi itaenda kuundwa. Pili, afisi ya Raila Odinga itaenda kuundwa. Kwa hivyo Rigathi Gachagua hataenda kukuwa na kitu cha kuweza kuzungumzia. Upande mwingine, Martha Karua itabidi aweze kupigania nafasi yake kwa sababu watu walikuwa wanasema iwapo Raila Odinga ataweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, Martha Karua ndiye atachukua. Lakini kusema ukweli, Martha Karua sioni kama ako na wafuasi. Sasa hivi mtu ambaye tunaweza kusema kwamba anaonekana ako na nafasi ya kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya ni Kalonzo Musyoka, iwapo Raila Odinga ataweza kuamua sasa imeweza kutosha, wacha nipumzike. Kitu hichi unajua, kipindi ambapo mtazamaji wangu unataka kumvua samaki lazima uweze kuweka chambo. Kuna kile kitu ambacho wanaweka ili kuweza kuweka ndoana kwa mtoni, na Kalonzo Musyoka ameweza kuona ili tuweze kupata faida ya kuweza kufungua sava, ili tuweze kupata faida ya kuweza kufanya nini, kuacha kuingiliwa kwa vyama, ili tuweze kupata faida ya kuweza kupunguzwa kwa gharama ya maisha hapa nchini, wacha tuweze kutumia plan B. Na ni plan gani ambayo Kalonzo Musyoka ameweza kutumia? Kalonzo Musyoka mnamo siku ya Jumamosi, kipindi ambapo alikuwa mazishi upande wa Mombasa, kwenye mazishi ya mwakilishi wadi kutoka kwa chama cha Wiper ambaye aliweza kufariki, Kalonzo Musyoka aliweza kusema kwamba kutokana na jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuamua kupea mazungumzo ya bipartisan nafasi yaweze kufanyika, na ameweza kusema kwamba watazungumzia masuala ya kuweza kufungua servers, masuala ya kuweza kupunguza gharama ya maisha, masuala ya kuweza kuzungumzia kuacha kuingilia vyama. Kalonzo Musyoka amesema kutokana na hilo wanaweza kumtambua Bwana Ruto kama rais wa taifa kwa sasa. So Kalonzo ameweza kutumia plan B, wacha atambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ili servers zifunguliwe, ili Wakenya waweze kupunguziwa gharama ya maisha. Kwa hivyo Kalonzo ameweza kutumia route B. Na unajua Kalonzo hawezi kuzungumza kitu kama hajaweza kumconsult Raila Amolo Odinga. Lakini kitu hichi kimeweza kumuuma zaidi Bi Martha Karua. Umeweza kuona kulingana na gazeti la Nation Africa hapa nchini liliweza kusema kwamba "We now recognize Ruto as president, Azimio's Kalonzo Musyoka now says." Umeweza kuona Kalonzo aliweza kuyazungumza hayo kipindi ambapo alikuwa upande wa Mombasa, lakini Martha Karua akakuja upande wa Twitter akaweza kusema kwamba not true. Ndio nilikueleza kwamba mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua pamoja naye Martha Karua wataonekana kuanzia sasa kuweza kupigania nafasi yao, na ndio maana umeweza kuona Martha Karua sasa hivi ameanza kupigania nafasi yake. Kalonzo anazungumza hili, Martha Karua anapingana. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na hivi karibuni au usije ukashangaa mtazamaji wangu, hivi karibuni tukielekea upande wa BBI tu, kwa sababu kuna nafasi ambazo iwapo hii afisi ya opposition leader itaenda kuundwa hapa nchini Kenya, kuna nafasi ambazo zitaenda kuundwa katika afisi ya Raila Odinga, kwa sababu iwapo hii afisi ya Raila Odinga itaenda kuundwa, pesa zitatumwa kuelekea kwa afisi ya Raila, na afisi ya Raila wafanyakazi watakuwa employed. Pili, katika serikali ya Bwana Ruto kuna mawaziri ambao wataenda kuwa employed wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, whether you like it or not. Na ndio maana siku za hivi karibuni umeweza kuona mawaziri wana sign contract. Ni kwa sababu gani mawaziri hao wameanza kusign contract? Kuna vitu ambavyo wameweza kuandikishana chini naye Bwana Ruto kwamba wataweza kutimiza. Iwapo hawataweza kutimiza, mawaziri kadhaa wataenda nyumbani. Watu kama Moses Kuria, ndio maana unaona kabisa Moses Kuria anapingana kabisa na masuala ya mazungumzo ya bipartisan, na ndio maana unaona kwamba Moses Kuria yupo mbioni kabisa kuweza kumtusi Raila Amolo Odinga. Watu kama Ababu Namwamba, hawa watu wataenda nyumbani iwapo hawataenda kufanya kazi. Watu kama Aisha Jumwa ambao baba Raila Amolo Odinga aliweza kulea kisiasa wataenda nyumbani iwapo hawataenda kufanya kazi kulingana na mkataba ambao waliweza kusaini. So hawa mawaziri pamoja na watu ambao wako karibu na Bwana Ruto, akina Ndindi Nyoro, wanafaa kuangalia mbali zaidi, kwa sababu wacha nikuambie, this is a calculated deal. Ilikwisha, iliisha. Na ndio maana Rigathi Gachagua siku hizi unaona kwamba kazi yake ni kupiga mdomo. Anasema kwamba mazungumzo ya bipartisan hakuna matunda ambayo yatatoka kule. Umeweza kuniona mtazamaji wangu. Kitu chingine ambacho kitaenda kufanyika kwenye mazungumzo haya ya bipartisan na ni lazima ni hii hatua ya kuweza kuzungumzia vyama, kuweza kuingililiwa kwa vyama. Kumbuka kwamba hiyo ndio ajenda yake Raila Odinga aliweza kufikisha kule mbele. Iwapo wataweza kupitisha kwamba mbunge yeyote mwenye aliweza kuchaguliwa kwenye muungano wa Azimio aweze kurudi kwenye muungano wa Azimio, naonea akina Jalango huruma, akina Caroli Omondi huruma, naonea akina Elisha nani? Elisha Somebody huruma, kwa sababu wataonekana kama watu ambao ni wasaliti na watarudi kwenye vyama vyao, vyama vya ODM, na ifikapo mwaka 2027 kipindi cha mchujo, whether you like it or not, hawa wabunge akina Jalango wataenda nyumbani, kwa sababu mara ya kwanza walianza usaliti kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na hivyo iwapo makubaliano kati ya Raila Odinga na William Samoei Ruto kupitia kwa muungano ama kupitia kwa bipartisan yataweza kuafikiwa, naona kwamba watu kadhaa wataenda kuadhirika, wakiwemo Rigathi Gachagua, wakiwemo Martha Karua, wakiwemo Aisha Jumwa, Ababu Namwamba, tukiwa Moses Kuria pamoja na kina Jalango. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na hili ambalo limeweza kutolewa na gazeti la Nation ambalo linasimamiwa na NTV hapa nchini kwamba pameanza kushuhudiwa mtafaruko, kutoelewana katika serikali kuhusiana na mazungumzo ya bipartisan? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Na siku ya leo mtazamaji wangu, nasherehekea birthday yangu ya kuzaliwa. Niliweza kuzaliwa mnamo mwaka 1998 tarehe 3 Septemba. Kwa hivyo kufika sasa hivi nimeweza kufikisha miaka 25. 10 bob yako, 20 bob yako kama birthday gift, nitashukuru tena zaidi. Asante tena zaidi. Nachukua nafasi hii kuweza kukukaribisha kwenye siku yangu ya kwanza wa mwaka wangu wa 25. Usicheze mbali.